Karibu, karibu sana wana JTM popote mnanitazama katika mitandao, katika Aviation TV ama kunisikiza katika Aviation Radio, na kukaribisha kwa hili tangazo maalum kwa ajili ya ibada yetu ya Jumapili. Kwa wiki mbili sijakuwa kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine ambazo zilikuwa zimenishika, lakini nimerudi na nimejaajaa JTM kama kawaida, JTM Mofire. Kwa hivyo ningependa nikukaribishe kwa special service Jumapili hii. Itakuwa ni Jumapili ya kuinua madhabahu, Jumapili ya kuinua madhabahu na kupambana na maadui, maadui wa kazi, maadui wa ndoa, maadui wa biashara, maadui wa familia, maadui wa maisha yako. Maana Biblia inasema adui watakuja kwa njia moja na wataondoka kwa njia saba. Inamaanisha adui wanapokuja Mungu atawatorosha kwa njia saba. Inamaanisha kwamba adui ni lazima wakuje, na kwa hivyo kama hujajiandaa namna ya kuwashinda na kuambia utateseka maisha yako yote. Ndio maana watu wengi hata tunapoongea hivi wamejawa na chuki, wengine wamejawa na machungu, yani wanapofikiria hata hawakuli kwa sababu ya kile adui amewatendea. Lakini niko na jambo la kukuambia na niko na prophecy ya kukuambia kwamba katika Jumapili hii ya kudedicate maadui na kuinua madhabahu, kila madhabahu za maadui, kila adui aliyesimama kinyume chako atashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na katika Jumapili hii kuna kitu special. Tunapoinua madhabahu na kudedicate maadui, Mungu alisema atafungua mbingu ili awachilie baraka juu ya maisha yako. Na katika Jumapili hii tutapambana na madhabahu za angani. Yaani tutainua madhabahu ili kusambaratisha kila madhabahu za angani. Unapoenda kwenye kitabu cha Danieli kule mlango wa 10, Biblia inasema kwamba Danieli alifunga siku 21, na vile alianza tu kufunga hivi, Mungu alituma jibu kwa maombi yake. Lakini mfalme wa angani, pepo la angani, shetani anayetawala anga, alikamata malaika aliyetumwa ili kuleta habari njema kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Na kuna watu wengi hawapati kazi, hawapati ndoa, hawapati biashara, hawaendelei, ni magonjwa, ni shida tupu. Maana maadui walifunga anga zao, anga zao zimekauka, hakuna pesa, hakuna kazi, yani maisha ni magumu. Katika Jumapili hii tutakamata maroho zote za angani, tutafungua anga zote, madhabahu zote za angani zilizoinuliwa kinyume na wana JTM, kinyume na taifa la Kenya, kinyume na nchi ya Israeli. Na kuambia Jumapili hii tutateremsha yote katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamengojea kwa sababu ya delaying spirit. Hii delaying spirit inakuja kwa sababu kuna baraka zako zimeshikiwa kule angani. Kwa hivyo Jumapili hii kama kuna delaying spirit, na kuambia itaisha. Kila siku unaambiwa pesa ni kesho, ndoa ni kesho, ngojea ngojea, hii ngojea lazima itaisha. Vile Mungu alituma malaika Mikaeli wakati wa Danieli ili akaweza kupiga vita na kufungua malaika ili akaweza kumfikia Danieli. Jumapili hii Mungu anatuma malaika ili kufungua mbingu zote, maana Biblia inasema kwamba the Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain in your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, you will borrow from none. Deuteronomy 28 verse 12. Nakwambia Mungu atafungua mbingu na magari watu watapata, nyota watu watapata, kwenda ng'ambo watu wataenda, baraka za mashamba watu watapokea, baraka za mvua ya pesa watu watapokea, breakthrough zote Mungu atawapatia katika ibada hii. Kwa hivyo nakukaribisha ili tukaweze kuinua madhabahu. Na kwa hivyo katika Jumapili hii njoo kama umejiandaa kama mwana JTM anayeelewa kuinua madhabahu. Maana vile Daudi aliinua madhabahu, tauni ikakoma. Alitoa ile sadaka ambayo ilimfurahisha Mungu, sadaka ya kujitolea na ambayo ilifanya tauni ikakoma. Na unapokuja njoo kama umejiandaa vizuri, ukisema this time round mbingu zangu zinafunguliwa, mbingu za kazi, mbingu zinafunguliwa kupitia kwa hii sadaka. Zawadi ya mtu fungulia mtu mlango. Biblia inasema kwamba mnijengee madhabahu, Kwenye kitabu cha Exodus chapter 20 verse 24, mnijengee madhabahu, mnichinjie sadaka zenyu, nitaposikia nikiwa juu mbinguni, nitashuka chini na niwabariki. Ili Mungu atume zile baraka kutoka juu mbinguni. Mungu anahitaji kuona matoleo yako, kuona vile umejitolea kwa kazi yake, na Mungu atakubariki. Mbingu zako zitafunguliwa, watu watapokea baraka zao kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka hili ni jambo Mungu, nimeomba Mungu akaniambia ende fungulia watu mbingu Jumapili hii, na Jumapili hii mbingu zako zinafungulia, na utaona deliverance ambazo vile zitafanyika. Ndio utajua kwamba kumbe watu hawabarikiwi maana mbingu zao zilikuwa zimefungwa. Na hii ni revelation, ndio maana nakuletea, ndio maana nimekuwa nikitafuta Mungu kwa ajili ya Jumapili hii. Na kwa hivyo Mungu ameniambia mbingu zitafunguliwa. Njoo na jirani, njoo na marafiki, ili Mungu akubariki. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru, JTM is always more fire. Amen.